Haya, watu wa Garashi oye!
Harambee! Sababu ya kusema huyu Ruto ni one term, ameonyesha uongozi dhaifu, hata heshima duniani amekosa, akaodhoreshwa kama kiongozi ulimwengu mzima ambaye ana ufisadi nambari moja. Huyo ndio kiongozi wa jamii yetu ya Wakenya, na tunasema one term. Akaongeza ushuru hapa, ambaye analipwa kamshahara yake, ama mama mboga yule alisema atamuinua yeye, sasa anagandamiza kina mama. Vijana bodaboda wanagandamizwa, vijana hawana kazi. Ikiwa ni kuajiri vijana waende kwa huduma, kwa mfano ya polisi ambayo inaendelea, mtashangaa hapa hapa Magarini, pengine moja, pengine wawili, na wengine wanachukuliwa huko Ikulu direct. Serikali ambayo haijali watu yake.
Huyu mzee Kobe aende asiende? Apotee asipotee? Mimi nataka kuwakumbusheni, yule mtu ambaye amekuwa akiua vijana wetu ni Rais William Samoei Ruto. Amekuwa akinyonga vijana wetu, akiwapiga mpaka risasi. Yule mtu ambaye ameiba rasilimali ya Kenya ni hii serikali ya Kenya kwisha. Yule mtu ambaye ameiba mashamba Kenya nzima ni hii serikali ya Kenya kwisha. Sasa hiyo serikali ndio imeshika huyu mzee Kobe mkono.
Vijana wengi wametekwa nyara, Gen Z wameuawa na mtu anaitwa Kasongo. Huyu jamaa alienda kwa Bwana Ruto akamwambia, "Ruto, nipe kijana yangu," na Ruto akachukua simu akapiga kijana wa JB Muturi akakuwa release, lakini akasema sababu yeye ndiye alifichua, he was the whistleblower wa abductions Kenya hii, akafutwa kazi. Tunavyoongea hivi sasa wanafanya uchaguzi mdogo kule. Tuna kijana anaitwa Karish ambaye sasa watu wa mlima wamesema Kasongo na mauaji yake aende, wanapitisha Karish. Sawa sawa.